Asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo nataka kusema hii dunia hii watu wanaweza kukuwekea mpaka. People can limit you. Leo nataka tuangalie hadithi moja kwa Biblia ambayo inapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3:1-10. Kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa amelemaa. He was lame since birth. Yeye alikuwa ni kiwete na mlemavu, na yeye alikaa katika mlango ulioitwa mlango mzuri wa kuingia kwa hekalu. Yeye alikuwa amezuiwa, hangeingia kwa hekalu kwa sababu ya vile alikuwa mlemavu. Tena kitu cha pili, alikuwa amesumbua watu. Kila siku wangempeleka asubuhi, wangembeba asubuhi, wampeleka kwa hekalu aombe na baadaye wamrudishe nyumbani. Kitu cha tatu, yeye alikuwa amezuia baraka za Mungu. Yeye alijua tu dhahabu na fedha. Hii dunia usikubali kuzuia chenye Mungu anaweza kukutendea. Haijalishi penye uko. Nataka nikwambie kwa mawazo yako, usizuie chenye Mungu anaweza kukutendea. Huyu jamaa alipokuwa kwa hekalu siku moja, kwa mlango wa hekalu, yeye amezuiwa na pia akazuia mawazo yake. Nataka nikwambie, haijalishi penye uko, usiwahi zuia mawazo yako. Mungu anaweza kukuinua. Yeye alizoea kuomba peke yake, lakini hakujua Mungu anaweza kubadilisha maisha yake. Siku ya leo nataka kuwaletea habari njema, msizuie chenye Mungu anaweza kutenda. Hata watu waliokataliwa nje ya hekalu, Mungu anaweza fanya siku moja waingie ndani ya hekalu. Huyu aliomba dhahabu na fedha. Petro na Yohana walipokuwa wakienda katika hekalu saa 9, Petro alikuwa ni mtu wa kuongea, Yohana alikuwa ni mtu mpole. Walipofika pale, huyu mtu akawaambia, dhahabu na fedha tupe, nipe. Wakasema, dhahabu na fedha sina, lakini chenye niko naye nitakupa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amka na utembee. Na akaamka na akasifu Mungu. Leo nataka kusema ya kwamba jambo la kwanza, hauwezi zuia chenye Mungu anatenda mkiwa na umoja. Kama kampuni, mkiwa na umoja na upendo na mkifanya kazi kwa pamoja, kama Petro na Yohana walipofanya, Mungu atafanya maajabu kupitia kwa nyinyi. Hata katika jamii yako, mkiwa na umoja na mkeo, mkiwa na umoja na jamii, mtatenda mambo makubwa. Msizuie mawazo yenu kwa chenye Mungu anaweza tenda mkiwa na umoja. Naomba Mungu azidi kuwapa umoja siku zote. Jambo la pili, muwezi zuia chenye Mungu anaweza tenda katika jina la Yesu Kristo. Huyu mtu mwenye hakuwa na matumaini, katika jina la Yesu Kristo akapona. Kitu cha pili, he had his unique needs. Hata sisi tukija kanisani, each and every one of us ako na unique needs. Wengine ni pesa, wengine ni uhusiano. Kila mtu ako na unique needs ambazo zimewalemaza. Na kitu ambacho kinalemazanga wanaume wakati mwingine ni tamaa, wakati mwingine ni hasira, lakini habari njema ni ya kwamba katika jina la Yesu Kristo, he can meet your unique needs. Atakupa amani, atakufungulia njia na atakubariki. Naomba siku ya leo Mungu akutane na mahitaji yako ya special, kwa sababu hauwezi zuia chenye Mungu anaweza tenda katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo tunapata msamaha. Katika jina la Yesu Kristo Mungu anafungua njia, na katika jina la Yesu Kristo Mungu anainua mtu na kumbadilisha. Huyu alikuwa akiomba na alikuwa akikaa katika hekalu, lakini katika jina la Yesu Kristo akatembea na hakurudi tena kuomba.
Ninaomba Mungu awasaidie wapendwa, na katika jina la Yesu Kristo awape mabadiliko. Jambo la tatu na la mwisho, hatuwezi zuia chenye Mungu anatenda tukimsifu. Tukimsifu Mungu atabadilisha maisha yetu na atabadilisha kazi yetu. Naomba Mungu apanue mipaka yenu 2027, abariki kampuni hii, abariki jamii zenu, na mwaka huu fungua mawazo, msizuie chenye Mungu anatenda. Mungu atatenda na sote tutaingia katika uwepo wake. Mungu atatenda na kwa umoja wetu atatutendea makubwa. Jambo la tatu, katika jina la Yesu Kristo tutapata matumaini, atakutana na mahitaji yetu na tutapata ushindi. Na jambo la mwisho ni ya kwamba Mungu atatuwezesha kwa kila jambo. Mungu wa amani awabariki na asanteni kwa kunikaribisha. Na tuombe. Baba mwenye enzi na mwenye rehema, bariki kampuni hii, bariki wakurugenzi na wasimamizi, bariki pia yule ambaye anawaelekeza hapa, na kazi zote na magari zote na bidhaa zote ambazo zinabebwa na kampuni hii. Kubali kuwabariki, panua mipaka yao, kwa neema yako kutana na mahitaji yao na wasikose chochote. Baba mwema, bariki jamii zao na mwaka huu kwa umoja wao, tenda mambo makubwa, na katika jina la Yesu Kristo wainue na kuwarejesha, wasaidie na kuongoza, na acha baraka, amani na ushindi yako iwe juu yao, na bariki kampuni hii kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.